Hao wengine sio wananchi. Ni wananchi lakini wajua ile ni vani mambo ya siasa. Umeona? Lakini Simba ni big team, ni big brand. Kwa hiyo lazima ifanyaje? Watu wa nani waitupie mawe nini, waiongelee mabaya ili kushusha nini ile brand. Lakini obviously imeonekana wazi. Umeona Simba kila mechi inayocheza inacheza kwa mechi ya chapu. Yaani timu zinapambana, lakini wengine wakicheza wanacheza kwa relax. Wakiingia kipindi cha kwanza ona bila bila au 1-0. Kipindi cha pili watu wanalegea. Wanafungwa magoli mawili ajabu ajabu matatu. Cheki Simba unaona kabisa magoli ya halali nganga yote wanatafuta. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachosema kwa wachambuzi tena hii ni rai, walibidi wabadilike. Yaani usije kuona umekaa kwenye redio na TV pale kwa jina wewe unajua kuliko huko. Kwani wao wametoka wapi? Wengi wamevutwa kutoka huko mtaani. Lakini mtaani kuna wachambuzi ambao wana ubora mkubwa kuweza kuchambua kwenye media. Umeona, ambao anaweza kusimamia professional kwa sababu wasomi pia wapo mtaani wengi. Sema wao kwa sababu wamewahi kufanyaje kupata ile nani ile chance ya ile nafasi. Lakini ukweli halisi tukae kwenye professional. Kama tunawachambua marefa wanafanya vibaya kibinadamu ambao wao wanaenda kwa movement ya mechi. Wewe umekaa kwenye AC umekaa umenyosha, Simba itafungwa na Coast. Umekaa kwenye AC umelegea pale, Simba itafungwa na Coast. Alafu payment inaingia payroll. Huyo mwajiri pia mimi naangalia waajiri wanaowavuta kwa ajili watu kama hao. Angalia watu ambao wanachambua mpira kiprofessional. Umeona? So unaweka mtu ambaye kazi yake anangoja Simba tu. Simba tu. Umeona? Basi. Sasa hao sisi kwa kweli. Na redio nyingine sisi na TV tunakuwa hatuzisikilizi. Kwa sababu gani? Mimi siongei kwamba nini, naongea ukweli kwa sababu gani? Kuna redio tukifungua tu Simba itapigwa na timu. Yaani Yanga ukitaja ikija Yanga, Yanga itapiga mtu 8. Yanga itampiga mtu 7. Yanga itapiga mtu 7, mbona JKT ametoka draw bila bila. Umeona? Lakini kwenye JKT kasema JKT atakufa 8 na huyo ni mchambuzi wa chambuzi kwenye redio naona kwenye TV. Umeona kwenye social media unazoongea hizo, mtu anaongea kabisa. Umeona baadaye anaomba kwani mimi kwani si nisema tu nilitoa percentage gani umeongea? Percentage umetoa ngapi wewe? Kwa hiyo wanatukera. Hilo kwanza waelewe. Alafu pili, tunawasisia wanawaharibu mashabiki. Kwa sababu gani? Wakae kwenye professional yao ya uchambuzi. Kama tunavyosema marefa. Marefa tunasema refa amebolonga, refa kaongwa, refa kafanya hivi. Kwa sababu gani? Tunaona kuna makosa marefa anafanya, wanafanya. Lakini wachambuzi pia katika soka la nchi hii ya Tanzania, mimi naongea kama Vidodio TK. Yaani katika soka la nchi wachambuzi ndio wanaongoza pia kuharibu soka la Tanzania, hasa katika kuhalisha product hawa wanani mashabiki. Wanalisha product ambaye ni hopeless kabisa. Yaani product ambayo sio, kwa sababu hawakai katika professional. Wengi wao. Sio wote.
Fidodido, baada ya mchezo huu mnaenda kukutana sasa katika dabi ya Dar es Salaam. Yanga dhidi ya Simba.
Yeah.
Ni salamu kwenda kwa Yanga ambaye jana ametoka kushindwa mabao 5.
Marefa akisimama vizuri, wakanyooka marefa. Marefa akisimama vizuri akinyooka kuchezea sheria zile 17 za soka. Sio za kimaokoto, za kuagizwa na za kuweka mabango kwenye timu 16, timu 8 zote umezidhamini. Kama sasa kuweka mabango yale kwenye timu zote 8 umezidhamini, wanakufa mapema kabisa Yanga Afrika bila tatizo, kwa sababu kuna makufa. Baka akipanda mbele, si Baka ajifanya anaenda mbele. Sasa hapo Mpanzu apewe pasi ndefu. Wanyang'anywe mpira hapo, maana pale tutapiga ile pasi gani? Sasa wanasema gusa achia twende kwao. Nyang'anya piga counter attack waue wao. Nyang'anya piga counter attack waue wao.
Ndio mnaingia nayo.
Kauli mbiu hiyo sasa unagusa achia. Sisi tukimng'ang'ania tumwachie. Wewe mguse mwachie wenzao wamng'ang'anie. Unaona utamtafuta, utamuona. Sasa sisi wakiwachia mpira tu, sisi tunanyang'anya piga counter attack tunawaua wao.
Ni kauli mbiu kuelekea tarehe 8.
Tarehe 8 hiyo kauli mbiu, nyang'anya piga counter attack waue wao.
Watakufa ngapi siku hiyo?
Macho yatawatoka, macho yatawatoka. Hauogopi imekufa. Sasa hivi kauli mbiu ile ya ubaya ubwela iko inafuka moshi. Sasa hivi wajua kabisa kauli mbiu inafuka moshi. Iko kwenye tanuri tarehe 8. Tarehe 8 waje wajazane uwanjani watashuhudia kabuku. Hiyo marefa sasa simame 17. Si sheria za soka. Umeona? Alafu angalie soka itakayopiga. Hao kina sio kina nani? Hawatopita hapa mabeki wa Simba kwa sababu vijana wametulia, wamewekwa benchi. Na huyu kocha ni kocha wa mbinu. Na hii mechi tunaichukulia ni daraja kwenda kupambana na Al Masry ya Misri. Kwa sababu tunatarajia mwaka huu kombe la Afrika la shirikisho Confederation Cup tunalileta, msimu ujao kombe la ligi ya mabingwa Afrika tunalileta. Kwa hiyo tarehe 8 wala hakuna tatizo na hakuna. Na sisi Simba tutajaa kwenye uwanja mapema asubuhi, tutakuja pale kwa Mkapa. Tutajaa mapema kabisa asubuhi tutakuja kwa Mkapa na utashuhudia goli litakalopigwa.
Mapema litakufa jitu.
Nyang'anya, piga counter attack waue wao. Kuishi nayo, weka mpira kati.
Kushinde hivi kushinde.
Gusa achia, sijui nini achia, wewe achia. Alafu sisi tukunyang'anye mpira, Mpanzu, Ahoua, Ateba, Mukwala, Waya. Kwa hiyo hapo hakuna cha nani wala hapo hakuna cha kusema sisi Simba watajaa kwa wingi na tumepanga sasa hivi tutajaa kwa wingi. Na wewe wacha tu. Ngoja tuache mambo mengine siri.
Shukrani sana Fidodido.
Na nashukuru asante sana. Hao wengine sio wananchi.
Ni wananchi, lakini wajua ile ni mambo ya siasa. Umeona? Lakini Simba ni big team, ni big brand. Kwa hiyo lazima ifanyaje? Watu wa nani waitupie mawe nini, wajiongelee mabaya ili kushusha nini ile brand. Lakini obviously imeonekana wazi. Umeona Simba kila mechi inayocheza inacheza kwa mechi ya chafu. Yaani timu zinapambana, lakini wengine wakicheza wanacheza kwa relax. Wakiingia kipindi cha kwanza ona bila bila au 1-0. Kipindi cha pili watu wanalegea. Wanafungwa magoli mawili ajabu ajabu matatu. Cheki Simba unaona kabisa magoli ya halali nganga yote wanatafuta. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachosema kwa wachambuzi, tena hii ni rai, walibidi wabadilike. Yaani usije kuona umekaa kwenye redio na TV pale kwa jina wewe unajua kuliko huku. Kwani wao wametoka wapi? Wengi wamevutwa kutoka huku mtaani. Lakini mtaani kuna wachambuzi ambao wana ubora mkubwa kuweza kuchambua kwenye media. Umeona, ambao anaweza kusimamia professional kwa sababu wasomi pia wapo mtaani wengi. Sema wao kwa sababu wamewahi kufanyaje kupata ile nani ile chance ya ile nafasi. Lakini ukweli halisi tukae kwenye professional. Kama tunawachambua marefa wanafanya vibaya kibinadamu ambao wao wanaenda kwa movement ya mechi. Wewe umekaa kwenye AC, umekaa umenyosha, Simba itafungwa na Coast. Umekaa kwenye AC, umelegea pale, Simba itafungwa na Coast. Alafu payment inaingia, payroll. Huyo mwajiri pia mimi naangalia waajiri wanaowavuta kwa ajili watu kama hao. Angalia watu ambao wanachambua mpira kiprofessional. Umeona? So unaweka mtu ambaye kazi yake anangoja Simba tu. Simba tu. Umeona? Basi. Sasa hao sisi kwa kweli na redio nyingine sisi na TV tunakuwa hatuzisikilizi. Kwa sababu gani? Mimi siongei kwamba nini, naongea ukweli kwa sababu gani? Kuna redio tukifungua tu Simba itapigwa na timu. Yaani Yanga ukitaja ikija Yanga, Yanga itapiga mtu 8. Yanga itampiga mtu 7. Yanga itapiga mtu 7, mbona JKT ametoka draw bila bila. Umeona? Lakini kwenye JKT kasema JKT atakufa 8 na huyo ni mchambuzi wa chambuzi kwenye redio naona kwenye TV. Umeona kwenye social media unazoongea hizo, mtu anaongea kabisa. Umeona baadaye anaomba kwani mimi kwani sinisema tu nilitoa percentage gani umeongea? Percentage umetoa ngapi wewe? Kwa hiyo wanatukera. Kwa hilo kwanza waelewe. Alafu pili, tunawasisia wanawaharibu mashabiki. Kwa sababu gani? Wakae kwenye professional yao ya uchambuzi. Kama tunavyosema marefa. Marefa tunawasema refa amebolonga, refa kaongwa, refa kafanya hivi. Kwa sababu gani? Tunaona kuna makosa marefa anafanya, wanafanya. Lakini wachambuzi pia katika soka la nchi hii ya Tanzania, mimi naongea kama Vidodeo TK. Yaani katika soka la nchi wachambuzi ndio wanaongoza pia kuharibu soka la Tanzania, hasa katika kuwalisha product hawa wanani mashabiki. Wanalisha product ambaye ni hopeless kabisa. Yaani product ambayo sio, kwa sababu hawakai katika professional. Wengi wao, sio wote.
Fidodido, baada ya mchezo huu mnaenda kukutana sasa katika dabi ya Dar es Salaam, Yanga dhidi ya Simba.
Yeah.
Ni salamu kwenda kwa Yanga ambaye jana ametoka kushinda ushindi wa mabao 5.
Marefa akisimama vizuri wakanyooka marefa. Marefa akisimama vizuri akinyooka kuchezea sheria zile 17 za soka, sio za kimaokoto, za kuagizwa na za kuweka mabango kwenye timu 16, timu 8 zote umezidhamini. Kama sasa kuweka mabango yale kwenye timu zote 8 umezidhamini, wanakufa mapema kabisa Yanga Afrika bila tatizo, kwa sababu kuna makufa. Baka akipanda mbele, si Baka ajifanya anaenda mbele. Sasa hapo Mpanzu apewe pasi ndefu. Wanyang'anya mpira hapo, maana pale tutapiga ile pasi gani? Sasa wanasema gusa achia twende kwao. Nyang'anya piga counter attack waue wao. Nyang'anya piga counter attack waue wao.
Ndio mnaingia nayo.